Hello subscribers wangu, ndugu zangu, dada zangu, wenzangu, natumai mahali popote mko wazima, natumai mahali popote mko bukheri. Mimi ni The One Man Army TV. Naendelea kupata nafuu unavyoniona sasa, alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu. Wale wote wameniombea, wametuma risala za maombi, ndugu zangu wa Kiislamu, ndugu zangu wa Kristo, ndugu zangu wa sehemu mbalimbali. I don't take this for granted. I say thank you so much. May Almighty Allah bless you abundantly. Thank you so much. Hata hivyo, asanteni sana kwa wale ambao kwamba wamesubscribe kwa channel hii ya Jeshi la Mtu Mmoja. Nimefikisha kwa sasa, nimefikisha subscribers 1509 na sita, not tisa, sita, 1506. Asanteni sana mpenzi subscribers. Kwa wale ambao hawaja subscribe, naomba tafadhali mfanye hivyo ili kuniunga na kunishikilia mikono ili tuendelee kuiboresha channel hii ya The One Man Army TV. Ile kitu ambao na ningependa kuambia mpenzi subscribers, kuna mambo mengi yanaendelea ili kupatia, kila mtu anajaribu kusema kwa upande wake, kuvutia upande wake, kuwapasha watu habari, na huu ni mtandao. Mambo mengi ni propaganda tupu, mambo mengi ni propaganda tupu, mambo mengi, matukio mengi yengine mnapatiwa ni fake, zingine inaitwa artificial generating. Ni kitu ambacho kwamba imeundwa fake. Kwa hivyo usiamini mambo kabla hujafanya uchunguzi kamili, usipotoshwe. Mimi kwa hii channel ya The One Man Army TV nikiwa hapa mji mkuu wa Italia, Rome. Hii nchi iko na njia mingi ya kupata habari. Sana sana habari ambayo kwamba najaribu kupost hapa ni zile ambayo kwamba ni ya ukweli, ni video. Lakini YouTube unajua ni ya Wayahudi na nao hawakubali kwa sababu wanasema hii inakeuka maadili ya masharti na maadili ya nini ya YouTube, yani community guideline. Kwa hivyo ukifanya mara ya kwanza, ukikosea mara ya kwanza wanakuonya, mara ya pili wanakuondoa ama wanakusimamisha kwa muda. Mimi nimeyapitia hayo na imekuwa imenitatiza zaidi. Nikasema okay, basi nitakuwa nikiwaambia na nikizungumza badala ya kupost video zile ambazo kwamba hawataki uone, hawataki wewe usikie ama uone ukweli. Basi nitakuwa nikizungumza nikiwapasha habari kupitia mazungumzo yangu. Lakini kuna siku itakuja nitaangalia jinsi nitakavyoweza kufanya editing video na niwaletee. Lakini hata ukifanya editing video, hao hao YouTube hao ndio wana taalima kuu ya kujua hata kama umefanya editing, wewe unajaribu kupitiza, si kupotosha, unajaribu kupitiza habari ambayo kwamba kwao haiwafurahishi, na iende ikawa hii habari ni ya ukweli mtupu. Kwa mfano, sehemu mbalimbali ikipigwa katika nchi ya Israeli ikipigwa na Iran, na kuna mahali ambapo kwamba ni sehemu nyeti, sehemu ambapo kwamba ni muhimu, sehemu ambapo kwamba imelindwa kulindwa na imepigwa, sehemu ambapo kwamba imepigwa kule Saudia, Sehemu ya kijeshi ya Marekani imepigwa kule Jordan, na sehemu ya Marekani na maslahi yake na ingine vile inavyopigwa katika sehemu mbalimbali kule katika Ghuba la Uajemi, na video na satellite imeonyesha ndio hii. Hawataki uchukue hizo video na uweke hapa, kwa sababu hawataki ujue ukweli. Sasa hiyo ndio matatizo ambayo kwamba tuko naye. Mpenzi subscriber, vile kupoteza wakati, amani, mkataba wa amani kati ya mkataba wa mazungumzo ya kuleta amani kati ya Marekani na Iran iko katika hali ya kumalizika na kukubaliwa kwa kubalika na upande zote mbili, yaani Marekani na Iran. Mazungumzo haya yalifanywa kule Pakistan. Mazungumzo hayo yalisimamiwa na nchi kadhaa kama Pakistan, serikali ya Pakistan na Qatar. Kwa hiyo mazungumzo haya yanafua dafu, yani ina mafanikio makubwa. Tayari ripoti ambayo kwamba imefika sasa kwamba wako katika masala ya kumaliza maliza kutia saini ama kutia sahihi mkataba kule Geneva, Switzerland. Mkataba huu ikishatiwa sahini zitaenda mpaka kwa makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Wanachama wa Umoja wa Mataifa, Baraza la Umoja wa Mataifa watapitisha iwe ni sheria katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Alafu kati ya yale ambayo yamo katika mkataba huu ya kusimamisha mapigano na kuwepo na amani na kufunguliwa kwa mfereji wa Hormuz, je, nani ameshinda? Marekani, Israeli au Iran? Wadadisi wengi wakuu duniani wamesema Iran ndiyo imeshinda kufikia sasa. Imeshinda katika vita na imeshinda katika mkataba huo. Ndani ya mkataba kuna nini ndani? Wengi wanajiuliza. Mkataba huu ina point karibu 14 ambao Iran imeweka kule mbele. Na hayo mikataba na hizo point, kanuni 14, msimamo wake 14 imefaidisha sana Iran. Na ukiangalia kabisa utakuta Iran ndio imeshinda. Imeshinda vita na imeshinda mkataba. Iran imeshinda namna gani? Namba moja, ndio sasa waende kule Geneva kwenda kusaini hiyo siku ya Ijumaa. Kuanzia sasa, manake ilisainiwa jana siku ya Jumapili, ile inaitwa interim ya muda, ili waisaini kule Geneva siku ya Ijumaa. Sasa kutoka sasa mpaka siku ya Ijumaa nini inatendeka? Moja. Kwa hiyo mkataba hiyo inasema namba moja ni kutoka sasa mpaka siku ya Ijumaa shilingi bilioni 12 pesa, fedha za baadhi ya, unajua pesa ni nyingi ya Iran ambayo kwamba imeshikiliwa na nchi mbalimbali ikiwemo Marekani. Kutoka sasa mpaka siku ya Ijumaa Marekani itaikabidhi Iran bilioni 12 dola. Bilioni 12 dola kutoka sasa mpaka siku ya Ijumaa. Kwa hivyo hiyo pesa vile tunavyoongea saa hizi na wewe tayari inapelekwa kwa akaunti nchi ya Iran na Marekani. Hiyo ni hela, baadhi ya hela ambayo kwamba zilikuwa zimeshikiliwa na Marekani na nchi zingine. Kutoka sasa mpaka siku ya Ijumaa, kabla wajaenda Geneva kule Switzerland. Switzerland itakuwa kuisign ama kuweka sahihi mkataba wa mwisho Kule Geneva. Kutoka sasa mpaka siku ya Ijumaa, bilioni 12 ya Iran wanatumiwa. Wakisha saini kule mkataba kule Geneva, bilioni 12 nyingine Marekani itamtumia Muirani. Sasa ukichukua hiyo bilioni 12 ambayo inatumiwa sasa na uongeze na bilioni 12 baada ya kusaini, pindi inaposainiwa tu namna hivi, pesa zinatoka Marekani zinapelekwa kwa Muirani bilioni 12. Zote kwa jumla zinakuwa ngapi? Bilioni 24. Umeelewana? Mkataba hii vile vile imesema ambayo imepitishwa na Marekani pia nayo imekubali wataigharamia. Manake Iran ilikuwa inasema sharti Marekani igharamia hasara ambayo kwamba umeifanya kwa hiyo nchi ya Iran. Yaani haya majumba zilibomolewa nini, wanafunzi wale waliuawa, mali zile zimeharibika, matatizo ya kiuchumi nini na nini na nini. Marekani itaipatia Iran bilioni 100 na zaidi ya bilioni 150, zaidi ya bilioni 150 70 hivi. Unaona? Zote kwa jumla inakuja zaidi ya bilioni 350. Hii kuna pesa zile zilikuwa zimeshikwa kando ya Iran. Ha? Yeah. Alafu kuna zile vita vilivyokuwa vikiendelea. Marekani ilipiga majumba, ikapiga mahospitali, ikapiga nini wakiwa na Israeli. Sasa hii ni ile pesa ya kugharamia hiyo uharibifu. Unaona? Sasa Iran imeshinda pakubwa. Jambo nyingine, kuondolewa mbali vikwazo vya kiuchumi kwa Iran. Umenielewa mpenzi subscriber? Matatizo ya kama nitoje vikwazo vya kiuchumi ambazo zilikuwa zimewekewa Iran miaka 40, miaka 47 iliyopita zitaondolewa. Unaona Iran imeshinda. Nyingine ambayo kwamba Iran imeshinda ni Iran imekubali kufungua mfereji wa Hormuz, lakini masharti ambayo kwamba Iran imeweka kwa hiyo ili meli zote zipite, watakuwa wakitoa ada watakuwa wakilipisha ada. Meli haziwezi ingia bure, zitakuwa zikilipa Muirani, kitu ambacho kwamba haikutendeka kabla ya vita. Unajua hapo mbeleni kabla ya vita meli ilikuwa zinaingia Iran, ilikuwa haipokei lolote na chochote, na vikwazo vilikuwa viko. Meli ya Iran ikijaribu kupita wanaipiga kule, wanaishika, wanaiba petroli. Lakini baada ya hiyo vita Iran ikasema, oh, mnatumia barabara yangu ya Hormuz, sasa mtakuwa mkilipa. Kwa hivyo Iran itakuwa ikitoza mapato kwa njia meli yoyote ambayo kwamba iwe meli kubwa iwe meli ndogo ambayo inatumia barabara mfereji wa Hormuz, watakuwa wakitoza ada. Kwa hivyo hiyo ni jambo kubwa. Penzi subscriber, hiyo bado. Jambo nyingine ambayo kwamba Iran imeshinda ni zile makombora yake. Marekani na Israeli walikuwa wanataka Iran isalimishe makombora yake iharibu nini na nini, maanake inaleta hatari, inasababisha hatari, inakoa komoa. Kwa hivyo Iran imesisitiza kwamba makombora yake ni ya kujilinda, lakini inaitwaje hiyo silaha ya nuclear wataizungumzia ili iwe waitengeza nuclear ya kutengeza stima, ya kutengeza umeme, vitu kama, lakini ya kutengeza silaha zita nuclear peke yake, hiyo watazungumza. Lakini upande wa makombora hapo na madroni hapo isiguswe. Umeona? Jambo nyingine, Ambayo Iran imeshinda ni Marekani iondoa wanajeshi wake karibu na nchi ya Iran, yani iondoe wanajeshi yake Saudia, iondoe wanajeshi wake Qatar, Kuwait, Jordan na kwingineko, na Bahrain na kwingineko. Marekani imekubali. Kwa hivyo Iran imefaulu kuwatimua wanajeshi ama kambi za kijeshi katika eneo hilo, kitu ambacho kwamba kabla ya vita ilikuwa haijatendeka. Unaona? Jambo nyingine Iran imetaka ni Israel kusitisha na kuondoka sehemu ya Lebanon na vile vile kutowapiga ama kutopiga ama kutoendeleza mashambulizi dhidi ya Palestina upande ule, na ihakikisha kwamba usalama na amani na kuondoka katika ardhi hizo imetekelezwa. Jambo nyingine nasema ikiwa Israeli na nchi zingine zitakiuka mkataba, basi Iran ina haki ya kufanya nini? Ya kuchangamka. Sitaki nizungumze hapa manake YouTube watanipiga nini. Iran ina haki ya kufanya nini? Ya kufanya ile mambo, kufanya ile mambo na majambos, eh? Okay. Jambo nyingine ni nimesahau nini? Na hayo na mengine mengi. Mpenzi subscribe ya Marekani imetumia pesa mabilioni ya pesa ili kuendeleza operation yake vita dhidi ya Iran. Jambo nyingine ni Marekani na nchi zingine zisiingilie uhuru wa Iran. Yaani Marekani isiingilie, yani kwenda kuchochea. Unajua wakati huu Marekani ilikuwa imechochea watu waiangushe serikali ya Iran. Watu kina Mossad, sijui kina nani, kina nani. Kina CIA walijaribu kuchochea huko ndani. Katika mkataba Iran imesema ni sharti Marekani na nchi zingine zisiingilie uhuru wa Iran. Hiyo inamaanisha kwamba Iran haitakubali kabisa uchochezi kutoka nje ama mwingilio wote kutoka nje. Marekani imekubali na imeweka sahihi, na sahihi ya mwisho itawekwa Geneva. Marekani kwa hii vita kati yake na Israel na upande mmoja na Iran, Marekani imeanguka, imefeli pakubwa. Na sijui kama Donald Trump atawahi kukaa kwa hiyo kiti. Maanake akifika hiyo baada ya kupigwa tu saini hiyo, utaona kule Marekani bunge la Marekani litasemaje. Maanake vita hivi vya Donald Trump ambaye alianzisha hakuzungumza na baraza kuu la bunge la Congress ili wapatiwe kibali ya kuendeleza. Aliamka tu mwenyewe akaanza. Na unajua ukianzisha vita unatumia rasilimali ama pesa za umma kugharamia, umma ndio zinagharamia. Sasa umma, yani raia wa Marekani, wanasema pesa zao zimetumika kwa kitu ambao kwamba hawajafanya nini? Hawajaamrisha ama hawajatoa ruhusa, hawajakubali. Alafu isitoshe Iran vile ilivyokuwa hapo kabla vita ilikuwa iko chini, ilikuwa imelemewa chini na vikwazo vya kiuchumi, ilikuwa imelemewa chini. Lakini wakati wa hii vita, baada ya Iran kutumia nguvu yake ya kijeshi kurusha makombora na manini na manini na manini na kufunga hiyo mfereji wa Hormuz na kuidhibiti bahari ya Hormuz na kuanza kutoa kulipisha ada na pesa zake zote zile vikwazo vya kiuchumi zinatolewa na nini na wanajeshi wa Marekani kuondoka pale na mambo mengine isiingiliwe vitu kama.
Iran imefaulu pakubwa. Saizi Iran iko miongoni mwa nchi nne ya uwezo mkubwa duniani: Marekani, Uchina, Urusi na baba yao Muirani nakwambia, eh? Nchi nne yenye uwezo mkubwa duniani. Ya mwisho, Iran vita hivyo vimebadilisha taswira mpya katika Ghuba la Uajemi. Hapo mbeleni ilikuwa inajulikana tu Mwisraeli ndio ana nguvu eneo hilo. Sitaki hapa wanisikia wa YouTube watanipiga kiboko. Mwisraeli ndio alikuwa mwenye nguvu katika Ghuba la Uajemi, lakini aliye na nguvu sasa na hana nuclear, hana bomu, silaha ya nuclear. Anatumia tu makombora na madrone kina Ababil na kina Zanjabil na kina Aba na kina Arnab. Hizo ndo makombora silaha za Iran. We. Nyingine inaenda ikishafika kule inaenda moja ikiwa mzima na mlango, lakini ikifika kule inatawanyika hivi na inapotea uoni kwa anga, lakini baadaye inakuja kuteremka, inamwagika kama mvua, na ikimwagika, subhanallah. Hey, Waisraeli walikuwa wakiogopa na Marekani wanaogopa hiyo silaha inaitwa Nana Darum Shorom. Umenielewa vile anavyosema mpenzi subscriber? Si mchezo. Iran ina silaha mbalimbali mbalimbali, yeah? Na hiyo ndio imefanya nchi Marekani na nchi zingine na Israeli kuwa na wasiwasi na kutaka kutoka. Manake saizi mambo si mchezo. Kumbuka ile meli kubwa kubwa duniani nzima inaitwa USSR Gerald Ford. USS Gerald Ford. Hiyo meli ni kubwa zaidi, inabeba jeshi ndani, inabeba matanki ndani, inabeba ndege ndani, inabeba kila kitu ndani, iko na ile command center, chumba cha kuendesha operation. Unajua Iran ilifanyaje? Iran ilifanyaje hiyo meli? Iran ilituma kombora moja. Hiyo meli saizi iko Cyprus, huko inajaribu kutengezwa, sijui kama itakuwa tena. Alafu kuna ile nyingine ile USS Lincoln inaitwa USS Lincoln. Pia ilifanywa maneno. Iran akapiga ndege za F6, F-36. Hizo ndege hazijawahi kupigwa na Iran alizipiga, alizikomoa. Hakuna nchi duniani imeweza kupiga ndege hiyo. Hiyo ndege si rahisi kupiga, lakini Iran alifanya nini? Hizo ndege Iran alizipiga kadhaa. Kumbuka Iran alipiga ndege zile za kusupply mafuta, petrol kwa ndege ikiwa angani kadhaa kule Iraq na Saudi Arabia na Kuwait. Zingine zile zilikuwa zimepakiwa chini alizipiga, zingine zilikuwa za juu akapiga. Kumbuka Iran ilipiga ndege ilikuwa inaendesha operation ikiwa juu ya hewa, ndege kubwa kabisa, lakini ni kama Pentagon ya angani. Iran alizikomoa zikapiga. Kumbuka hata hivyo kuongeza, Iran ilipiga kambi ambapo kwamba zimeweka marada na manini, zimesambaratika kweli kweli. Kumbuka Iran pia kampiga Mwisraeli upande ule akasambaratisha vifaa muhimu muhimu zaidi, kitu ambacho kwamba haijawahi kufanyika duniani. Mwisho kabisa Iran alipiga hiyo inaitwaje Iron Dome na THAAD system na makombora alizipiga mpaka sambaratika. Hili jambo limewashtua, naona ndio walikuwa kilia wakijaribu kutafuta amani, vita viishe, la sivyo Iran angewachwa. Sasa ndio tungekuwa tunasema mambo mengine. Mpenzi subscriber, wacha tuone hii mkutano itakuwaje. Mkutano wa amani kule wapi? Kule Geneva. Na tayari saizi wa Iran wako vizuri, wanakunywa tu gawa.
Hela zinaingia kuingia tu. Naambia mimi siwapatii propaganda, nawapatia vitu habari kemkem. Na kuanzia sasa Mwarabu ataanza kufikiria. Sema sisi tulikuwa tumeweka kambi za Marekani itulinde na tunawapatia pesa mingi, hela mingi. Nchi za milki za Kiarabu, Bahrain, Saudi Arabia, Kuwait, Jordan, Iraq, hizi nchi zimehifadhi kambi ya jeshi la Marekani. Kusudi ilikuwa ni singizio hizo kambi ama hizo jeshi zitasaidia nchi hizo kama kuna uvamizi yoyote kutoka nje. Lakini ikakuja ikajulikana licha ya Waarabu kulipwa kwa kuwapatia Marekani pesa mingi watoe huduma ya ulinzi kwao wasipigwe, Marekani ilikuwa inatumia nchi hiyo ili kumsaidia Myahudi Mwisraeli. Sitaki kuzungumza manake YouTube hata nichapa kiboko hapa. Ndio unaona vita hivi vya Iran. Iran ilikuwa ikipiga hizo kambi hizo. Haikupiga mashule wala nini wala nini mahoteli, no. Hizo kambi ndio ambazo zimetapakaa huko na zikapigwa na zikasambaratishwa. Hii kitu imewashtua Waarabu. Sasa hizo wako kula wanafikiria, kumbe huyu Marekani alikuwa akimchunga Mwisraeli na pesa zetu. Sisi tulikuwa tukigharamia pesa zetu ili kumchunga nani? Kumchunga. Sasa baada ya vita, mkataba ishawekwa, taswira mpya katika eneo hilo itakuwa limebadilika, na vile vile dunia mzima. Mwirani anapotoka katika hiyo sasa, hiyo maneno itakuwa ni nchi yenye ustawi na utajiri mkubwa. Watu wengi watakuwa wakikimbia Iran kwenda kutafuta kazi, sababu hiyo nchi tayari itakuwa imepata pesa na ina utajiri mkubwa. Pia subscribe wasemaje? Mimi ni the jeshi la mtu mmoja. Asanteni sana kwa kusubscribe. Kama huja subscribe, fanya hivyo ili tuiboreshe hii channel. Tukutane katika video nyingine. Asanteni.